Wewe vipi? Mbona mpaka unashindwa kuwa unamkaza mtoto macho namna hiyo? Wewe mbona unaila? Wewe una nini wewe? Yaani nataka mpaka muda wa kula mume wangu unatia fedhea. Mtoto mpaka anashindwa kula kaza, unamkazia jicho namna mpaka mtoto anajisikia vibaya. Wewe una nini?
Sasa nisimwangalie mtoto. Yaani kumwangalia kwangu mtoto imekuwa nongwa au?
Sasa ungekaza jicho kama hivyo ungekubali. Mbona nimekukaza jicho hapo umeshindwa kula? Tonge liko wapi mkononi?
Kwa hiyo mimi ninapomwangalia mtoto ninacho nini imekuwa tatizo, si ndio? Na ndio maana nikasema hivi, chakula namna hii, mtoto kama huyu unatakiwa umtengee sehemu yake. Na sisi tuwekee sehemu yetu au tukae sehemu yetu, tukala tukajinafasi, naye akala sehemu yake akajinafasi. Lakini kula namna hii, hivi matonge kama hivi, matonge namna hii, matonge kwenye mboga namna hii, namna hii. Alafu unasema mimi silalamike kweli hivi?
Kakuzuia nini wewe huyu? Mtoto mmoja, je, angekuwa wanne hapa?
Sasa wangu mimi huyu. Wangu mimi huyu. Ndio maana nikatoa wazo toka muda nikasema huyu mtoto ingewezekana angepelekwa huko kwenye watoto yatima kulelewa. Kule angeenda angeishi vizuri tu. Lakini hayo tunang'ang'ania wewe, hayo tunang'ang'ania wewe.
Huyu mtoto hatoki hapa. Nilishakwambia kauli toka mwanzo. Nilishakwambia mtoto hapa hatoki na haendi kokote na yani we mzee sikia tusichefane akili, umenielewa wewe? Huyu hapa hatoki huyu. Yaani hapo unang'oka wewe, huyu anabaki.
Kwa hiyo mimi nikimsema mtoto imekuwa nongwa, si ndio? Hivi ugali tunakula hivi. Tunakulaje ugali namna hii?
Inaelekea hata ukipata kwako, ila yako ndio hiyo hiyo. Wewe ukipata kwako ila yako ndio hiyo hiyo wewe. Wewe nishakuona wewe. Sasa sawa. Endelea kula ugali wako.
Kwa hiyo unanipiga na ugali, si ndio? Sasa unajifanya umesusa chakula nilichokinunua mimi, ni jasho langu mimi, unajifanya umesusa. Kama wewe msusaji mzuri, kwa nini usimchukue na mwenzako mkasimama wote? Kama wewe kweli msusaji mzuri wa chakula, nikajua kweli wewe msusaji, kwa nini usinyanyuke na huyu mkakaa huko pembeni?
Kumbe mwanaume mshenzi wa tabia, ukinyamazwa kimya, unaona kama mtu anakuogopa wewe. Sasa sikia, ugali hapa nauchukua, wewe hauli tena. Wewe si mshenzi wa tabia wewe.
Mimi yatima sina.
Kwa hiyo chakula ninunue mwenyewe. Leo hii unanyanyua chakula na mimi nisile, si ndio? Kweli mimi kuninyanyua chakula nikitafute mwenyewe ukiingize ndani kweli? Hivi mwanamke mimi anatafuta nini mimi huyu? Huyu mimi anatafuta nini mimi huyu? Mimi nilichomkosea nini hasa kilichokunifanyia mimi kalaa hii? Kwa huyu mtoto aliofika juzi au? Huyu anatafuta la rohoni. Yaani huyu ananitafuta la rohoni. Wanawake kama mtu unakuja unapiga unakata funuo unapiga unaumiza, unaua, ndio maana unakuja kupewa kesi umeua. Hii kuua sio kama mtu kaua kwa kukusudia. Kuna muda mwingine mtu anaua kwa bahati mbaya, kwa hasira. Wewe.
Mme wangu, hivi mme wangu, kwa nini nikikuuliza swala ya yule binti hutaki kunijibu vizuri?
Wewe kitu gani ambacho hapo unataka kukijua kuhusu yule binti? Wewe si nimeshakwambia yule ni mdogo wangu.
Nisikilize, usinichanganye. Wadogo zako wote nawajua, ila yule binti hujaniambia kabisa ni ndugu yako kivipi. Ndiyo ni mdogo wako, mtoto wa mamako mkubwa, mamako mdogo, sijaelewa, kwa sababu wadogo zako wote nawajua na hapa nyumbani washawahi kufika. Sasa yule sijawahi kumuona, na tukienda katika familia sijawahi kumuona. Nielezee vizuri.
Sikiza Kiwembe. Yule ni mtoto wa mama mkubwa, hakuwepo hapa. Alikuwa shule. Kwa amerudi, ndio maana kafunga safari, nikampa maelekezo kaja kunisalimia. Na sio kunisalimia tu. Muda si mrefu atakuja, tutakuwa naye hapa nyumbani. Kwa hiyo jiandae kumpokea wifi yako. Maswali mengine mimi sihitaji tena hapa. Nishakuelewesha, nadhani umenielewa.
Kumbe mimi nikiongea masuala ya msingi napiga kelele. Wewe si alifika mdogo wangu hapa, hajakaa hata siku 2 ukamfukuza, sio wewe? Sasa nisikilize, huyo ndugu yako hapa kwangu akai.
Nisikie mke wangu. Mdogo wako alifanya makosa na ndio maana aliondoka. Yule mdogo wangu Hajafanya kosa la aina yoyote ile litakalosababisha hapa ndani asiingie. Alafu kitu kingine naomba unisikilize. Mimi naongea kama mwanaume wa hii familia. Kwa nataka wewe mtiifu. Sitaki kukaa na wanawake wanaotaka kunipanda kichwani. Wewe unataka kunipanda kichwani. Wewe inabidi unisikilize mimi nakwambia nini. Chukua oda kutoka kwangu. Nimekwambiaje? Hapa ndani mdogo wangu anakuja na tutaishi naye. Sihitaji maswali mengine tena, nadhani umenielewa.
Ndiyo familia yangu. Ujue familia yangu Masoya kitu kimoja ambacho wanashindwa kukuelewa. Kila tukifanya michongo, waga unipi feedback. Una matatizo gani familia yangu? Kwa sababu nikikumbuka tu ya mwisho ulikuja hapa maskani ukanichukua nginja nginja kwamba shemeji kachukuliwa na beach boy na tukaamua kufunga paka mtaani. Japokuwa yule beach boy aliamua kukutunishia kifua na mimi nikataka nifanye maajabu yangu kanizuia. Sikupenda kabisa. Sasa umefikia wapi kuhusu shemeji? Maana unipi feedback zozote, maskani kwenye utokee on time rafiki yangu. Una shida gani Masoya?
Da, sikiliza mwanangu Bobo. Kuhusu shemeji yako, mimi bwana niligumiana naye. Kwenye kugumiana naye nikabidi nimforce, yani nimemteka kinguvu. Nimembeba msobe msobe yani mpaka nyumbani. Kweli tumerudi nyumbani fresh yani. Nikakaa naye siku ya kwanza, siku ya pili akatoka. Hajaniaga wala nini, sijui kaenda wapi. Ila akarudi. Aliporudi tukakaa, anakuja kuniambia kwamba anasafiri. Namuuliza unasafiri unaenda wapi? Mbona mimi sina taarifa yoyote ya safari yako? Oh, sio unaenda kwa mama mkubwa, si wapi, si unajua zile. Mara si kuna matatizo, mara nini, mara nini, si unajua. Ila cha ajabu amebeba kila kitu mule ndani yani. Yaani kile kilichokuwa chake yani amebeba. Sasa mimi kwenye moja na mbili nikabidi nifanye mpango sasa wa kufuatilia hili jambo. Nikaja kugundua ana ndugu yake amefanya mpango, wamepata kazi Oman.
Omani. Omani tena ndugu yangu. Nisikilize familia. Usitake kuchotwa kichwa na wewe ukaamua kuwa ni mchango unachoteka kama papai. Hivyo unajua asilimia nyingi mademu wa bongo wakishachukuliwa bongo kupelekwa Omani, wanaenda kufanya michongo gani? Kwa hiyo umeamua kumuuza shemeji kwa bei ya sarafu, akawe beki tatu Omani. Huwezi kuniambia eti mchumba anatoka bongo from nowhere anaenda Omani, ataenda kufanya kazi gani? Na yule shemeji mimi namjua tu kwa kusonga ugali. Ana talenti gani ya kwenda Omani? Unakubali vipi wife ana ndoa anaenda Omani kufanya kazi ya beki tatu rafiki yangu?
Nikwambie kitu mwanangu Bobo, nilichokigundua, shemeji yako haitaki ndoa kabisa. Yaani huko nilipoelekea ilikuwa na mforce, lakini yeye hawazi chochote kuhusu ndoa.
Kwa sasa umeamua kuchukua maamuzi gani familia yangu?
Yaani hapa kuhusu mpango mwanangu Bobo, nipo kwanza nasikilizia. Nasikilizia nijue kweli ameenda Oman. Umeona bwana. Nikishajua basi maisha mengine yatafuata. Utamforce vipi mtu kashakuwa mbali?
Nisikilize vizuri familia. Ni bora kufanya maamuzi magumu wakati ambao unahitaji kupata suluhu ya maisha kuliko kung'ang'ania kitu ambacho kitakuja kukutesa kwenye maisha yako. Kama yeye kaamua kusanda na kaamua kuona Oman ndo mchongo, wewe unaweza ukakaa siku mbili tatu ukasikilizia, tukaingia pale bondeni tukachota hata mademu wa buku tatu tatu ukaja ukavimba naye. Au kama vipi ukaamua kuweka mitego yako rodi, ukapata mchumba mkali kumzidi mamkali, ukamiliki demu mkali nikawa shipapi. Kwa nini sasa ung'ang'anie mtu ambaye kashaamua kuhususa mzigo wake, kauona sio mtamu kaukimbilia Oman?
Bobo, unajua haya mahusiano. Alafu kwenye swala la mapenzi sitaki kukurupuka. Mwenyewe umeona changamoto nilizopitia na shemeji yako. Wewe mwenyewe unaona nimeaso vipi yani. Nimepitia wakati mgumu. Yaani sasa hivi acha tu nisikilizie.
Basi baridi, mimi nataka niingie bondeni hivi, si unajua tena na kiankoli changu nikakifosia hata kijigauni.
Basi poa, mimi nasikilizia sikilizia hapa, kuna mwanangu mmoja hivi nina mchongo naye. Si unajua kuingiza vidusko fulani hivi naweza nikaa bosi kanifariji fariji na stress zilizokuwa nazo.
Mume wangu, unajua ni vitu vidogo sana ambavyo vinasababisha sisi kila siku tuendelee kuzozana humu ndani. Tatizo lako haupendi kunisikiliza. Ipo hivi, nilibahatika kuonana na Kiwembe na akanieleza kila kitu kuhusu wewe na yeye, na akasema hamkuwahi kupata mtoto. Nisikize kwa makini baba. Kasema hivi, hataki uendelee kumfatafata kwa sababu utamharibia ndoa yake. Sasa unaweza ukaniambia kitu gani ambacho kinakusababisha wewe kila siku uendelee kumfatafata Kiwembe?
Chuchu mke wangu, mimi sio mjinga, ninachokifanya nakijua. Kiwembe ana mtoto wangu, na kinachosababisha Kiwembe aseme hana mtoto wangu kwa sababu tu alivyoshika mimba mimi niliikataa. Kwa hiyo miezi 9 yote sikuwahi kumpa huduma hata shilingi 100.
Ha! Wewe mwanaume, mbona una roho ngumu hivyo? Kwa hiyo hiyo miezi 9 yote haukuwahi kumpa huduma. Sasa hivi kitu gani ambacho kinakusababisha wewe uendelee kumfatafata? Na mtoto yupi wewe unamuulizia ingawa wewe haukuwahi hata kutoa huduma hata siku moja? Wewe mwanaume ni mbaya sana. Yaani sijategemea. Unajifanya oh mtoto Kiwembe na mtoto wangu, kumbe hata huduma hukuwahi kutoa. Ina maana hata mimi hapa nikibeba ujauzito utanikimbia kwa sababu unaogopa majukumu.
Hapana, sina maana hiyo mke wangu Chuchu, isipokuwa tu Kiwembe ana mtoto wangu.
Aha, hapa kuna mchezo mnanichezea. Haiwezekani Kiwembe aseme hana mtoto wako alafu wewe useme Kiwembe ana mtoto wako. Wewe mwanaume wewe, endelea hivyo hivyo kunificha. Nikigundua kitu utanijua vizuri mimi ni nani.
Natamani nimjue, natamani nimwone mtoto wangu tangu azaliwe. Hata jina langu halijui kama ni baba. Amani ya moyo wangu ni kumpata mwana.
Ah, sasa mwanangu unaona hapa ushapona, si ndio? Alete na hiki tuvitunze, na hiki tuvitunze. Maji yako haya.
Shangazi, huyu mtoto umemtoa wapi?
Kama nilivyokuambia mwanangu, mjomba wako kuna mtoto kaniletea hapa niishi naye, ndio huyo unayemuona hapo mbele.
Maana mara ya mwisho mimi kuonana na huyu mtoto nimemkuta njiani kadondoka, madai yake njaa inamuuma, nikamchukua mpaka kwangu. Tupo njiani tunaelekea kununua mboga, akanitoroka huyu mtoto. Ndio namtia sasa hivi machoni. Na huyu mtoto anatafutwa shangazi.
Chuchu, hilo swala kutafuta mtoto hebu liache, achana nalo kwanza. Kwa sababu mimi mtoto nishamchukulia kibali serikali za mtaa. Hebu achana nalo hilo swala kwanza.
Eti kibali serikali ya mtaa. Nisikilize shangazi yangu. Huyu mtoto anatafutwa, alafu tangia umeanza kukaa naye hajawahi kukutoroka huyu.
Mwanangu, mbona mimi naishi naye vizuri, hajawahi kunitoroka wala hajawahi kunifanyia kitu chochote.
Ila sawa, iko sio kilichonileta hapa. Kilichonileta hapa na mazungumzo na wewe shangazi.
Hilo ndo liloliacha. Ah, karibu ndani.
Oh, amani ya moyo mbona sipati? Kila siku nakunjwa mashati, wananicheka wananiita chokoraa, sina pa kuishi na tanga tanga, taani baridi roho inalia.
Mama, ngoja nikamsikize mnyani kwanza. Sawa? Na uingie ndani sasa hivi, sitaki ukae hapo, sawa?
Mko wapi? Nami nipate amani moyo wangu, furahi ili kosa langu.
Ndugu yangu, yaani hapo unavyoniona hapa, mguu huu nilikuwa naelekea kituo cha polisi kwa ajili ya kutoa ripoti kwamba mtoto yule kapotea. Umeelewa? Yaani mpaka sasa hivi sielewi. Nimehangaika kumtafuta, imefikia hatua nimechoka.
Kwa hiyo wewe beach boy una akili gani? Unanipimia?
Unanichukulia baridi? Ina maana ukikutana na watu tu unataka kuelezea shida zako uweze kusalimia na kujua hali ya mtu.
Nisamee bure. Siko sawa. Za saizi.
Baridi barafu. Nisikilize Beach Boy, nikwambie kitu kimoja. Kuhusu ule mchongo wako wa kusema unasanda kwenda utuo wa polisi, kwanza inabidi uachane nao. Ya, kwa sababu unajua nini? Hatua ya mwisho tulivyokutana unakumbuka ulinipatia kazi ya kumsalandia mjomba wangu. Na mimi niliamua kulichukua lile zoezi kama ni la kwangu na nikalibeba ni jukumu langu kumfuatilia mjomba, kwa sababu mjomba mimi nambelieve kinoma noma. Na unaelewa kabisa mimi ni kontawa huu mtani mdogo sana. Kwa hiyo nimeamua kuzunguka, nilivyozunguka nimezunguka 1 2 3, mimi nimefanikiwa kumpata mjomba alipo.
We, sema kweli.
Ndio, na ni mzima wa afya kabisa na yuko sehemu salama.
Da. Afadhali. Yupo wapi?
Kuhusu atakuwa wapi, yupo sehemu salama, yupo kwa dadangu. Lakini kuna tatizo.
Tatizo?
Ndio, maana yule mtoto alivyopatikana alikutwa amepata ajali. Aligongwa na pikipiki. Kwa watu waliomchukua waliamua kumchukua wakaishi naye, wakamuuguza, wakaamua hadi kufuatilia mambo ya uongozi. Wameenda utuo wa polisi, wameenda kwa mwenyekiti, wanaishi naye kama mtoto wao.
Okay, sawa. Ninaweza ukanipa maelekezo ni wapi niende nikamuone?
Kuhusu kumuona hamna shida. Lakini nitakupigia simu. Sio kwa sasa hivi, kwa sababu sasa hivi nataka niende kwenye serenge zangu.
Basi sawa, hapa inabidi tu nirudi nyumbani maana nilikuwa naelekea kituo cha polisi.
Tunaweza tukaongozana kwa sababu mimi mwenyewe naelekea huko.
Kiwembe, hebu nisikilize kwa makini. Sijaja hapa kukuharibia na wala sijaja kwa ubaya. Ninachokuomba, ujio wangu mimi hapa, nataka uniambie ukweli. Kwa nini ulitoroka hospitali?
Nisikilize wewe, kwa mlichonifanyia wewe na familia yako mpaka ikapelekea mimi napoteza mtoto pale hospitali, halafu saizi unakuja kuongea pumba. Sikiliza, sina mtoto na wewe, na iwe mwanzo na mwisho kukanyaga hapa kwangu, na ukiniona popote pale usisubutu hata kunisemesha. Sasa hivi utaniona upande wangu wa pili.
Yaani unavyoniambia kwamba mtoto alifariki pale hospitali wakati unajifungua, unajua mimi sikuelewi. Unavyoniambia kuwa hauna mtoto wakati hapa nyumbani kwako nawaona watoto, siwezi kukuelewa kabisa.
Wewe, hao watoto hawakuhusu, na naomba uondoke nyumbani kwangu. Naomba uondoke nyumbani kwangu.
Hebu nieleze, yupo wapi mwanangu? Natamani nimjue, moyo unateseka. Je, kafanana na mimi au na bibi wake? Usiku unanitesa, machozi hayakauki.
Wewe dada, huyu chokoraa umemtoa wapi? Unajua huyu chokoraa amesababisha mpaka ndoa yangu isiwe na furaha. Kidogo tu niachike kwa sababu ya huyu chokoraa.
We dada, naomba uwe na adabu. Alafu unapokutana na mtu unaanza na salamu, hiyo ndo salamu. Koma kunitia mwanangu chokoraa. Mwanangu mimi sio chokoraa. Chokoraa ni wewe. Unayetangatanga kumtafuta mtu ambaye amekaa sehemu moja ametulia. Una akili kumbe wewe.
Wewe chokoraa, bora umeondoka nyumbani kwangu, kwa sababu siku unaondoka nyumbani kwangu ulinisababishia maafa makubwa sana kwenye ndoa yangu. Nashukuru umeondoka mikononi kwangu. Halafu kingine utabakia kutangatanga tu mpaka unakufa. Leo umesaidiwa na huyu, kesho na huyu. Na kingine utabaki kuwa chokoraa tu. Na afadhali umeondoka mikononi kwangu, ndoa yangu sasa hivi ina amani. Halafu wewe dada, kuwa makini na huyu mtoto, utakuja kuijutia hiyo ndoa yako.
We koma, usiniite mwanangu chokoraa. Alafu kumbe hujielewi. Wewe unaekaje ligi na mtoto mdogo huyu? Mbona umri wako na huyu hamuendani kuwekeana ligi? Kumbe huna haya. Wewe sikia, ndoa yako haivunjwi na huyu mtoto.
Ndoa yako unaivunja mwenyewe kwa kauli zako chafu. Na kuona na kusikia sikia tu mtaani, na kusikia sikia kiwembe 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 ndo nini? Alafu usio unanizoea hii ngoma nyingine, sitaki mazoea. Yaani bora ucheze na mimi kuliko kucheza na huyu mtoto. Yaani bora ulete masiara na mimi narudia tena kuliko kuleta masiara na huyu mtoto. Sipendi mazoea na mtoto wangu. Koma, tena koma.
Kumbe huyu anijue. He. Shauri yake. Mi kwangu ameondoka. Sasa hivi napumua kwa amani.
Mama, hebu subiri kwanza.
Nini tena sikujua?
Mimi nilivyomwona yule shangazi, moyo ulienda mbio sana. Nilijua ananichukua anaondoka na mimi.
Subutu. Aondoke nawe wapi? Nilishakwambia toka awali. Wewe wa kwangu mimi na utabaki kuwa wa kwangu mimi, sawa? Kwa hiyo kuwa na amani. Acha kufuatafuata maneno ya yule chizi yule.
Ila mama, mimi nikikaa pale nyumbani baba hanipendi.
Kujua mwanangu, wewe umzoei tu yule. Yule akishavurugwa huko na mambo yake, anakuja kuanzisha kelele pale nyumbani. Kwa sasa hivi kwa kufanyaje? Kwa kumzoea. Yule niachie mimi. Wewe endelea kukaa. Yaani yule niachie mimi kila kitu nitamalizana naye. Umesikia mwanangu? Wala hata sikusumbue.
Ila mama, mimi natamani kukaa na wewe pale pale nyumbani kwako.
Asante, mimi pia napenda kukaa nawe mwanangu. Ndio maana kila saa unaponiona nakuwa na wewe tu barabarani wapi? Mwah, buju buju agugu gaga. Ah, tuondoke. Tuonekana mavicha barabarani.
Wapi nitapata msaada? Nuru imegeuka giza. Sina pa kukimbilia, naishi kukosa msaada. Baba na mama mpo wapi? Jamani, mtoto wenu. Najiuliza nitawaona lini? Umekuwa mbali nami, mimi mtoto wa